Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa kujifunza pamoja kwa ufupi. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako, Bwana. Tunapenda kusoma neno hili na kujifunza. Tunaomba Roho yako Mtakatifu afungue fahamu zetu na macho yetu ya ndani, tupate kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kusoma neno la Mungu kutoka Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Neno linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani hapa tuone ni nini? Ni kwa habari ya kukaa ndani ya Kristo ili kuweza kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kusoma ile habari kwa haraka haraka, unaweza usielewe, lakini Mungu akikupa neema, soma ule mlango wa 15 wote wa Yohana Mtakatifu, kuna kitu utapata kikubwa sana. Ninatamani tuangalie hapo pointi moja kubwa ambayo nayo ndio itakaobeba hili somo letu, ya kwamba kadiri unavyomzalia Mungu matunda, kadiri unavyomtii Kristo, kadiri unavyokaa ndani ya Mungu, ndio anavyozidi kukuinua, ndivyo anavyozidi kukupromote. Waingereza wanasema you are promoted. Yani no promotion without toiling. Yani huwezi kuwa promoted kabla hujaonyesha viwango kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatuambia yeye ndiye mzabibu wa kweli. Anasema yeye ni mzabibu wa kweli na baba yake ni mkulima. Alafu anasema sisi ni matawi. Lakini anasema tawi lolote ambalo limejiconnect na mzabibu. Yaani kama mti ulivyo, tawi haliwezi kuwa nje ya mti alafu likaendelea kusurvive, likaendelea kuishi na kuzaa matunda. Tawi linavyokatwa tu linakufa. Na yeye anasema yeye ni mzabibu, yeye ni mti. Yeyote anayekuwa amejiconnect kwenye mti ndio atakayezaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mwezi wa kwanza kabisa wa mwaka 2021. Ni mwaka ambao Mungu ametupa kwa neema. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema mimi nimevuka, yani nimevuka tu kwa nguvu zangu zozote. Hapana. Kila mtu kwa namna yoyote, awe ambaye hata hamjui Mungu, anajua kuna nguvu nyuma yake ambayo imemfanya avuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema yeye ni mzabibu na baba yake ni mkulima. Na anasema kwamba tawi lolote ambalo limeshikamana na yeye ndio litakalozaa. Na likizaa, anasema kwamba katika ule mstari wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Anasema katika mstari wa 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Tumewekwa au tumepewa neema au nimepewa neema ya kuvuka mwaka mwingine kwa sababu Mungu anataka nimzalie matunda. Mungu anataka kile ulichofanya mwaka jana ambacho ulifanya ni kizuri, ufanye vizuri zaidi. Anataka kama ulitembea kilomita 100 uende kilomita 200 katika uzuri. Kama kuna mahali nilikosea mwaka jana, nibadilike, nimwambie Mungu naomba unisaidie katika mwaka huu niende vizuri. Anasema kila tawi lisilozaa hulikata. Kuna sehemu nyingine katika Injili anasema alipotaka kukata ule mti, yule anaitunza ile bustani akamwambia, uache mwaka huu ni upalilie, yamkini utazaa, nitaupalilia, nitaumwagilia, nitauwekea mbolea. Yamkini kuna matendo mabaya mengi ambayo niliyafanya mwaka jana. Yamkini kuna wajibu Mungu alikupa, labda alikwambia nenda kamsomesha yatima mmoja, labda alikwambia kawatembelee wajane, labda alikwambia katika kampuni yako mshauri meneja wako au mshauri kiongozi wako kwa staili hii, ukadharau au ukudharau ukaogopa. Amekupa chance nyingine, amenipa chance nyingine. Yamkini ulitakiwa kuwafundisha watoto kuhusu kitu fulani. Yamkini katika familia nilitakiwa kufanya wajibu fulani, lakini sikufanya. Anasema nitaupalilia mwaka huu, usipozaa nitaukata. Lakini Yesu anatuambia katika Yohana 15 ya kwamba yeyote anayejiconnect na mzabibu huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mwaka huu iwe ni ajenda yako kubwa Usiweke mipango kwa ukiwa nje ya Kristo. Tuweke mipango yetu tukiwa ndani ya Kristo. Kama kuna mahali tulilegalega, nimwambie Mungu, naomba uniwezeshe kukushika. Kuna mahali wanafunzi walimwambia Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Yamkini kuna mahali niliamini, lakini niliamini nikiwa na shaka. Mwambie Mungu, ongeza imani yangu. Mwaka huu ninatamani nikuzalie matunda. Katika wito ulioweka ndani yangu natamani nikuzalie matunda. Kama ni katika familia, nisaidie nisimame katika nafasi, kama ni baba, kama ni mama, nisimame kwenye ile nafasi uliyokusudia. Kama ni katika kanisa umepewa nafasi, labda ni kuomba, uombe sawa sana mapenzi ya Bwana. Kama ni kuhubiri, hubiri sawa sana mapenzi ya Bwana. Kama ni katika kampuni, ufanye kazi sawa sana mapenzi ya Bwana. Kama ni hospitali, utibu sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Kama ni popote Mungu alipokupa, kama ni kulinda, we ni mlinzi, ulinde sawa sawa na shauri la Bwana katikati ya maisha yako. Lakini anasema katika hii Yohana 15, pasipo mimi, yani pasipo Mungu hatuwezi neno lolote. Kama yeye ni mzabibu, Mungu atusaidie kujiungamanisha naye. Hatuwezi pasipo yeye. Tumwambie Roho Mtakatifu tuwezeshe kujikonekti na Mungu, tuwezeshe kusimama katika shauri la Bwana ili tuweze kumzalia matunda na matunda yapate kukaa. Kuna watu wanaondoka lakini kazi zao bado zimebaki. Kuna watu wanakufa lakini matendo yao yanaishi. Wamekaa kwenye midomo ya watu, wamekaa kwenye midomo ya taifa, wamekaa kwenye nafsi za watu. Ni matunda yaliyokaa. Lakini ukiona mtu ameondoka na kazi zake zimekufa atipa, ujue matunda yake hayajakaa. Ni maombi yangu, ni kiu ya Mungu ya kwamba matunda tunayomzalia yapate kukaa. Kama ni kuwasaidia wengine wapate kukua, kama ni kuwashauri wengine wapate kufikia viwango Mungu alivyokusudia, hapo ndipo matunda yako yatapokaa. Kama ni baba, watoto waseme kweli tuna baba. Kama ni mama, watoto waseme tuna mama. Asipokuwepo siku mbili wana huzuni. Kama ni kwenye group waseme the absence of this lady or this guy tunamisi, kwa sababu una matunda unayozaa. Tusiwe na matunda yanayowaumiza wengine, tusiwe na matunda ambayo ni ya kujeruhi nafsi za watu. Matunda yetu Mungu anataka yakae ili ufalme wake upate kuenezwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neno hili tulilosoma kwa ufupi na kujifunza likakae ndani ya moyo wa dada yule, ndani ya moyo wa kaka yule, ili tukapate kukuzalia matunda. Tupe nguvu ya Roho yako Mtakatifu Jehova, ili tuweze kukaa ndani yako tukakuzalie matunda siku zote za maisha yetu, ili ufalme wako e Bwana ukapate kujengwa katika dunia hii. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.